Mtu mmoja alikuja pale kwangu Vatican, wakati niko Vatican.
One person came to Vatican while I was in Vatican.
Alikuwa na pete yenye fuvu la kichwa, fuvu la mtu.
He had the ring of a school of a person.
Vijana wanakumbuka ambao nawaambia wakachome hiyo.
And the young man remember who I told them to go and burn.
Akaniambia, sikuwaambia vijana nini kimetokea, nikamwambia chomeni.
I did not tell them what happened.
Maana ningewaambia wengine wangeshtuka.
Because if I would tell them, others would have been shocked.
Akaniambia mimi hapa
Said, here I am.
nilienda Malawi nikapewa pete.
I went to Malawi and I was given a ring, this ring.
Hii hapa nimeileta.
I brought it to you.
Tunakutana mambo huko kwenye kazi.
We made a lot of things at work.
Mambo.
A lot of issues.
Sasa nimeileta.
I said, I brought it.
Ehe, niambie inakuwaje?
Tell me what happened.
Kila mwezi ninatoa kafara.
Every month I give sacrifices.
Kila baada ya muda fulani lazima nikatoe kafara.
After every sometime I must go give sacrifice.
Unatoaje? Haendi kuchinja yeye.
How do you do? It's not going to slaughter.
Yeye kwa sababu ya yale maagano.
Because of those covenants.
Siku anapoenda kutoa kafara anaivaa.
The day is going to do those sacrifices, he put it on.
Anaingia basi lolote pale Ubungo.
He entered any bus at Ubungo.
Akishaingia linapokwenda anashukia Mbezi au mbele ya Mbezi.
After he entered, when he got, he go to Mbezi and drop off. Or be after Mbezi.
Akishashuka tu anasikia limekula mzinga na kuua watu.
After he drop off, here it killed people and got an accident.
Yaani akishashuka tu mbele huko lazima lianguke.
And when he drops off, the car must get an accident.
Dunia hii ni hatari.
This world is very dangerous.
Wewe unapanda gari hata hujui kuna nini.
You just take a car and you don't know what is there.
Hujui basi hilo lina nani.
You don't know what bus has who.
Bila Mungu. Na hivi sasa kanisa la Mungu, tumshukuru Mungu, ameinua kanisa lake.
Without God. And now, the church of God, we should thank God. He have lifted his church.
Limesafisha sehemu kubwa sana.
Have cleaned in a lot of places.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm telling you.
Nakwambia.
Kwa hiyo basi zima linaweza likaanguka na watu wakafa.
So the whole bus can go on an accident and people die.
Ni pete tu.
It's only a ring.
Pete tu.
Only a ring.
Maisha yake watu wanaona ni tajiri.
His life, people see him as rich.
Asilimia 99 ni jambo la kiroho.
99% is spiritual.
Maisha yako unahitaji sana kujua asilimia 99 za maisha yako huku duniani yanategemea huko.
Your life, you need much to know. 99% of your life here in the world, they depend there.